Mwimbaji Dominic Muasya mkora Conman, utatoa hii pesa huyu mrembo wewe, ng'ombe wewe.
Salale, mambo yameweza kuchemka. Hivi ni kutokea kisa kilichotokea cha msanii wa Kikamba anayejulikana kama Vuusyaungu ambaye aliweza kuibia mwanadada mmoja 1.2 million pesa takrimu za Kenya. Mwanadada huyu aliweza kusaidiwa na Mike Sonko kumkamata. Vuusyaungu ni mwimbaji ambaye anajulikana sana kwa Kikamba, na Vuusyaungu ameweza kukamatwa na polisi. Hii ni baada ya Mike Sonko kumtetea msanii yule, na huyu ndiye msanii kwenye video hii ndo utasikia mwanadada akisema alikuwa ametoka Qatar na aliweza kuibiwa. Sikiza kwenye video hii.
Yeye nilimjua kupitia yeye.
So huyu ngoja naandika, huyu mwimbaji amekuimbia anaitwa nani?
Anaitwa Dominic Muasya.
Dominic Muasya. Anaimba nyimbo za Kikamba. Dominic Muasya. Alikuwa ni pesa ngapi?
1.2 yote.
1.2 million.
Mimi nilikuwa nakaa Qatar 5 years, sijakuja hadi watu wetu wanakufa, sikuji Kenya. Kufika niko na mtoto na sistangu nasomesha. Hiyo pesa hata sikununua kitu, hadi sikununua chakula.
So hii pesa ulimlipa kwa njia gani?
Niko na nini hapa?
Pita, endeni mbungu anakuja.
Naambia nilikuwa natumia
Ati Dominic nani?
Mwasi.
Mwimbaji Dominic Muasya mkora Conman, utatoa hii pesa huyu mrembo wewe, ng'ombe wewe.
Then nini M-Pesa.
So hii ulimtolea pesa akichukua?
Nilikuwa tena napewa namba.
120, 100,000, 101, 300,000. Na askari walimshika wakamwachilia?
Nilimshika juu alikuja Matuu.
Polisi wa wapi hao walimshika? Una namba ya ofisi? Walipomshika wakamwambia nini?
Venye walimshika juu mimi unajua nilitoroka nyumbani, sikuambia mama. Sikuambia mama juu.
Bila zile za pesa ulimtumia.
Sikuambia mama. Nilitoka nyumbani tarehe 2, nikifuata nikalala Matuu siku 2 hapo nje. Then nikasema mimi nataka kupelekwa kwa Sonko. Nikapelekwa huko nyumbani. Nikafika huko
Kupelekwa kwa?
Kwa Sonko.
Kwangu. So pesa alikuwa analipa uletwa kwangu?
Mimi ninajua sasa nilitafuta, hatuna chakula, mtu mwenye anaweza nisaidia ni nani? Mimi sijui mtu. Si ndio?
So nataka nikusaidia upate pesa yako ama nataka pesa ya chakula?
Pesa ya chakula, pesa nipate yangu. Mimi sasa mimi niko na shida mingi, ndo nilikuwa hadi nimelala.
So hii pesa Dominic alikuwa anachukua, Dominic Muasya, huyu mwimbaji alikuwa anachukua pesa ya nini?
Unajua aliniitia vijana wawili. Sasa hao vijana Kulikuwa majina si ya ukweli.
wanaitwa nani?
Mmoja anajiita Kilonzi lakini anaitwa Mulwa. Huyo mwingine anaitwa Onesmus lakini huyo Onesmus ndo alishikwa.
Lakini Dominic Muasya ni jina yake ya ukweli.
Ndio sasa
Uko na picha zake? Nitumie picha zake tumwanike. Chukua namba yangu nitumie picha zake unianike. Na hao wengine wana picha zao, hao walikunyang'anya. Ziko hapa zote.
Hii moja nilichukua akiwa hapo.
Shika hili, wacha nikuwekee namba yangu, nipigie sahihi. Wacha tuanike. Wacha tuanike ndio walipe pesa yako. Wapi ndio phone nikuwekee namba yangu? Wapi? Unafanya simu na wapi? Ako best wapi huyu mwimbaji?